Watu wengi tunafahamu kuwa Tanzania tunawakilishwa na vilabu viwili kwenye michuano ya kimataifa, yaani Namungo pamoja na Simba Sports Club, ambapo Simba anashiriki katika michuano ya klabu bingwa barani Afrika, huku Namungo wakishiriki michuano ya shirikisho, ambapo kwa sasa Namungo wamefikia katika hatua ya 32 baada ya kuvuka hatua mbili, na hapo itaenda katika hatua ya makundi. Lakini kwa sasa Simba ambao wao wameshatinga hatua ya makundi na jana walikuwa na mchezo kati yao na AS Vita kule Lubumbashi, Kinshasa, Kongo, ambapo Simba aliibuka na ushindi wa goli 1-0, goli lililofungwa na Chris Mugalu kwa mkwaju wa penati ambao unawasaidia Simba wao kujikita kileleni kwa pointi 3 huku akiwa amefunga goli moja, na AS Vita hapo nafasi ya mwisho, huku Al Ahly wakiwa hawajacheza mchezo dhidi ya Al Merrikh. Lakini kumbukwe kuwa wao Namungo wakitoka kwenye hatua ya 32 ndipo watakapoenda kushiriki hatua ya makundi endapo watafanikiwa kufika kwenye hatua ya makundi. Lakini Namungo ambao waliondoka siku ya jana kuelekea kule nchini Kongo katika mji mkuu wa Luanda na kwenda kukabiliana na klabu ya D Agosto. Ni moja ya vilabu ambavyo vimefanya vizuri katika michuano ya shirikisho kutoka hatua ya kwanza hadi hatua waliopo sasa, ambapo wanaenda kukutana na Namungo. Ikumbukwe kuwa vilabu hivyo vinavyotoka katika nyanda hizo huwa zinavipa sana shida vilabu vya Tanzania kuweza kufanya vizuri kwenye michuano hiyo. Tunakumbuka kipindi Libolo inashiriki klabu bingwa barani Afrika waliitoa Simba hatua ya awali, ambapo Simba ilipoteza goli 5-0. Lakini nikukumbushe kwamba Namungo walisafiri wakiwa jumla ya watu 32, wachezaji pamoja na benchi la ufundi, lakini baadhi ya viongozi ambao walisafiri na timu. Lakini nikukumbushe kwamba hali inayoendelea huko baada ya kufika walisafiri ndani ya masaa 8, lakini walipofika airport walikalishwa kwa muda wa masaa 7, kitu ambacho kimeleta sitofahamu kwenye klabu ya Namungo kutokana na safari yao ambayo imekuwa na wasiwasi mwingi sana kutokana na kile ambacho kinaendelea hivi sasa. Lakini nikukumbushe tu kwamba timu hiyo ya D Agosto ni timu ambayo inashiriki michuano ya shirikisho, lakini nikukumbushe tu kwamba Namungo walivyofika pale katika uwanja wa airport wamekalishwa kwa muda wa masaa 7, lakini walivyoenda kupima kwenye vipimo vya COVID-19 walikutwa wachezaji watatu ambao hawajawekwa wazi kuwa ni nani na nani wamekutwa na positive. Vifaa vimeonyesha kwamba positive wameathirika na virusi vya COVID-19, ambapo viongozi wote pamoja na wachezaji wote wamewekwa karantini kwa muda wa siku 3, ambapo wachezaji pamoja na viongozi wote wamekataa kuwekwa karantini. Wakati huo mchezo unataraji kupigwa siku ya hapo kesho katika uwanja wa D Agosti Stadium. Lakini katika safari hiyo ya masaa 8 kutokana na mambo ya hapa na pale, ikiwa wamesafirishwa kutoka hapo mji mkuu wa Angola Luanda hadi kule ambako mchezo utakaopigwa kwa muda wa masaa 4 kwa basi kutoka mji mkuu wa Luanda hadi pale ambapo mchezo utakapochezwa. Lakini kutokana na wachezaji ambao wameathiriwa, wamekutwa kwamba vipimo vimeonyesha kwamba wana COVID-19 nao wamesafiri, hali ambayo inaleta sitofahamu kutokana na soka la Afrika ambapo tumekuwa na magomashi na utata mwingi kutokana na kile ambacho kinaendelea. Lakini ikumbuke kuwa Namungo wameanzia ugenini mchezo ambao utakaopigwa kesho, tukiwa na imani kubwa kwamba ni moja ya timu ambayo inaweza kufanya vizuri licha ya kwamba wamekuwa na msimu wa kusuasua kwenye ligi kuu Vodacom Tanzania Bara, lakini wamekuwa na uwezo wa hali ya juu, wamekuwa na performance ya hali ya juu kwenye michuano hiyo ya shirikisho ambayo ni michuano ya kimataifa. Ndio timu pekee ambayo inawakilisha taifa la Tanzania kwenye michuano ya shirikisho. Lakini ikumbukwe kwa Simba wao wanaiwakilisha Tanzania kwenye michuano ya klabu bingwa barani Afrika, ambapo jana wameibuka wao na ushindi wa goli 1-0, mchezo ambao ulikuwa ni kukatana na shoka, mchezo ambao ulikuwa mgumu kweli kweli, lakini Simba wamepindua meza kutokana na zile 5 ambazo walipigwa Mwanzoni ama kipindi wanakutana na AS Vita msimu 2019, kwenye hatua ya makundi walipigwa goli 5-0, lakini jana wameamua kupindua meza kwa goli 1-0. Lakini kumbuka kuwa mchezo unaofuata kwa klabu ya Simba ni mchezo dhidi ya Al Ahly ambao wanasubiri mchezo wao kupigwa dhidi ya El Merreikh ya kule nchini Sudani. Kwa hiyo inaonyesha kwamba ni mwanzo mzuri kwa klabu ya Simba, lakini pia tunawaombea nao Namungo waweze kufanya vizuri kufika mbali zaidi kutokana na magomashi ama kutokana na utata ambao unaendelea hivi sasa huko nchini Angola. Tusubiri nini kitakacho toka na taarifa gani ambazo zitakazotoka. Kama mchezo utaendelea tutajua namna. Sisi kazi yetu bwana ni kuhakikisha tunakusogezea zile taarifa mbalimbali za kimichezo ambazo zina trend sana na zinaendelea na nini ambacho kimejiri. Kazi yetu bwana ni kuzisogeza machoni pako na hata masikioni pako, na hicho ndicho kinachoendelea huko nchini Angola, ambapo hivi sasa hatujajua hatima ya Namungo nini ambacho kinaendelea, lakini kwa kile ambacho kitakuwa kinaendelea tutakuwa tunakujulisha na kukusogezea karibu. Na endelea kuwa nasi, usisahau kusubscribe. Hii ni Simamia TV. Jina langu naitwa Almanus Mwasenga ambaye nimekuletea simulizi hii fupi kuhusiana na klabu hiyo ya Namungo ambayo imekuwa na sintofahamu na safari yao huko nchini Angola.